Unanitazama we ni mwanadada na umeachwa na mzee. Kijana alikuchezea hivi hivi, baadaye akakudunga ujauzito, akasikia uko na mimba, akatoroka. Mwingine mlikuwa mnaishi na mzee vizuri, mkakaa mkakaa, mkapata watoto wawili watatu, akafika mahali akakudump. We call it dumping. Akakudump kama dustbin ama akakutumia kama tishu, akakuacha. Nimekuja kukuambia stop crying. Wacha ujinga, wacha kulialia hapa. Wacha kulia. Take action. Enda, toka, tafuta kazi, lea watoto. Mungu anasema ya kwamba atainua wanyonge. Umeachwa, unanitazama, wewe ni kama mnyonge. Na ya kwamba enda mbele za Bwana, mwambie Mungu nikumbuke, vile ulisema utakumbuka wanyonge, nikumbuke. Then ukishaomba, toka, take action, toka, enda nje, tafuta kazi, tafuta kazi. Wacha kukaa kwa nyumba ukilialia, ukiwa na depression, ukiwa na stress, ulcers itakuua. Na huyo ambaye amekuacha, kula na kula na kunywa, anabonda raha na warembo wake. So tafadhali, wewe ndio utajiumiza. Wewe toka, kubali matokeo. Wewe sio wa kwanza kuachwa, wewe sio wa kwanza kuzalishwa na kuachwa na kudambiwa. Watu wengi wamedambiwa na wengi wenye najua wamefanikiwa kwa maisha. So hii mchezo yenye uko nayo, unaendelea kubebeba mtu. Mtu kama amekuacha, amekuacha. Kama umeachiwa, umewachwa, achika, achika. Tafadhali achika. Wacha kufuatafuata mtu. Mtu ataona wewe yeye ni wa maana sana kwako. Wewe mtegemee Mungu. Mungu ako juu mbinguni na anasema yeye ni Mungu wa wanyonge. Eh? Anasema yeye ni Mungu wa wanyonge. Eh? Na kama umeachwa, una qualify kuitwa mnyonge. Enda mbele za Bwana. Wewe mama ambao unanitazama, wewe mwanadada, msichana mdogo, umezalishwa mtoto, haijalishi kama ulizalishwa ukiwa miaka michache, hapana, kubali imefanyika. Then what next? Kubali makosa. Hata kama ulikatazwa na wazazi kwa huyo mtu na hukusikia na amekutenda hivyo, don't regret. Usiende kujinyonga, maanake ukijinyonga wewe utakufa, huyu mtu anabaki akibonda raha. So tafadhali chukua hatua. Kama umeachwa, oga vizuri, enda tafuta kazi, na hata ukipata mzee mwingine oleka. Wacha ku give up, unasema wanaume sijui ni wabaya, wanaume. Hakuna mwanaume mbaya. Yule alikukosea ni mmoja. Sisi wote hatukukosea. Yule mwanaume ambaye alikukosea, ambaye alikuzalisha ni mmoja. Haukuzaliwa na wanaume wote ambao unasema wanaume ni wabaya, wanaume ni waumbwa. Hapana. Wewe kubali matokeo, kubali mtu mwanaume mmoja ndiye alifanya hicho kitendo na akafanya.